Safi, mambo vipi?
Unafahamika kwa jina gani ndugu yangu?
Mimi naitwa Shedrack Mbilinyi.
Shedrack Mbilinyi, wewe ni mshabiki wa timu gani?
Mimi ni mshabiki wa timu ya Simba.
Wewe ni mshabiki wa Simba, wa timu ya Simba Sports, ndio? Mpira wa leo umeuona. Kipi ambacho kimekufurahisha mpira wa leo na kipi kimekukwaza kwenye mpira wa leo?
Kiufupi ni kwamba timu yetu ya Simba leo haijacheza vizuri. Nafikiri kuto kucheza vizuri, nafikiri inawezekana kutokana na mazoezi ambayo wameenda kufanya Dubai, inawezekana fatiki ya safari, na ndio maana mpira hujaonekana kuwa mzuri. Na sio kwamba mchezaji mmoja, timu nzima kwa ujumla ilikuwa haijacheza vizuri. Pale sio kwamba sio Chama, sio nani, hapana. Ni timu nzima kwa ujumla haijacheza vizuri. Nafikiri kutokana na uchovu wa safari, wametoka safari, inawezekana walifanya mazoezi magumu, walikuwa na mechi za kirafiki kule Dubai. Umeona? Kwa hiyo hiyo nafikiri ni sababu mojawapo inawafanya wacheze vizuri. Lakini pia mashabiki wa Simba tusiwe watu wa kulaumu. Unajua wakati unasema mtu fulani na mbio inabidi umshukuru na anayekukimbiza. Mbeya City wamecheza vizuri. Si umeelewa? Tusiangalie ule ushindi wa nyuma tulioshinda goli 7 juzi juzi hapa. Mbeya City leo wamecheza vizuri, wamecheza kwa discipline, wamecheza kwa nafasi, walikuwa wanakaba, walikuwa wamekuja wamepania, wamecheza mpira. Na ndio maana tumeona tumezidiwa. Kipindi cha kwanza chenyewe Chama akiwa ndani, tulikuwa kama wangekuwa vizuri Mbeya City walikuwa wanatupiga goli hata 3 za wazi kabisa. Si umeelewa? Kwa hiyo mashabiki nimeona wana panic, wamekuwa sio wastaarabu baada ya Chama kutolewa, wamekuwa wakipaniki, kitu ambacho sio kizuri. Timu ina wachezaji wengi na wote wanatakiwa wacheze. Yule kocha ni mpya, ana falsafa zake. Kwa namna mimi nilivyoona, kuna namna mpira kidogo ulibadilika, japokuwa zile pattern hazijakaa sawa kulingana labda wachezaji hawajazoeana. Ukiangalia wachezaji walioingia ni wale ambao walikuwa hawachezi kipindi cha nyuma. Mfano Kibu Dennis, Kiombo, wote wameingia ni wale ambao walikuwa wachezi nyuma, kipindi cha nyuma walikuwa wachezi pamoja. Kwa hiyo hiyo ndio imekuwa changamoto, lakini mimi naamini kocha apewe muda, kwa baadaye timu inaweza ikawa nzuri na tukaondokana na ule mfumo wa kusema kwamba tukamtegemea mchezaji mmoja. Kuna kipindi Chama alifungiwa mechi 3. Timu iliyumba kwa sababu timu ilikuwa inacheza kumzunguka yeye. Kitu ambacho nafikiri kocha, mimi nampongeza. Bila Chama tumeshinda goli 3, japokuwa mpira hujawa mzuri, lakini naamini hizi ni kwa sababu ya uchovu wa safari. Tumecheza mechi, manake hii mechi ya 3 kwa muda mfupi. Kwa mbeleni na uhakika timu itakaa vizuri.
Kipi ambacho wewe unahisi na wewe labda kimekukera leo ambacho hujapendezwa nacho?
Mimi katika mpira wa leo mimi hakuna ambacho kimenikera, kwa sababu mpira sometimes unadunda. Unajua mnavyokuwa mnacheza mpira, unaangalia mpinzani wako naye amejipanga vipi. Mwalimu wa Mbeya City ameisoma vizuri Simba na ndio maana ameidhibiti. Wewe angalia wale Mbeya City wamepigwa kadi nyekundu, lakini bado wakacheza kwa nidhamu. Wakawa ikitokea faulo wanatumia zile nafasi haraka, wakati wachezaji wa Simba bado wamezubazuba. Nyuma kule yule sio anaitwa Kwatala na nani na Onyango, wote hawaelewani. Hata lile goli alilofungwa Aishi Manula ile ni udhaifu wa defensive nzima. Kwa sababu gani? Lazima kuwe na mawasiliano kati ya mabeki na golikipa, na ndio maana lile goli likafungwa, kwa sababu Manula alikuwa anatoka na mabeki nao wameingia, ilikuwa ni mgongano. Lakini hata lile okay, Manula inawezekana amefanya mistake, lakini ni mistake ya defense nzima. Defense ile haiko sawa tangia huyu nani Enoch Inonga ameumia, pale nyuma pamekuwa na shida, na ndio maana hata sasa hivi wanasema si Chama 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 Chama. Tulikuwa tunamtegemea sana Enoch Inonga, sawa, ameumia sasa hizi shida. Kwa nini tuwe tunamtegemea mchezaji mmoja na timu ina wachezaji wengi? Tuliwasajili wa nini? Kwa hiyo inatakiwa wote wacheze. Wacheze kama mchezaji anaonekana amefanya hayupo sawa, haendani na mfumo, tulishazidiwa.
Ndio nafasi ucheze.
Chama inaonekana alikuwa kwa wakati ule, kwa maono ya kocha kwamba Chama alionekana sawa, ametoa assist, lakini hawezi kusaidia timu kufanya nini? Kupata ushindi kulingana na namna Mbeya City ilivyokuwa inafanya nini? Inacheza, na ndio maana kocha akabidi afanye nini? Amtoe. Na alivyoingiza wengine, angalia walivyoingia wengine, alivyoingia Sako na nani yule na Kibu Dennis. Kulikuwa kuna namna mpira ulibadilika, kwa sababu Saido alihama alikokuwa anacheza kaingia katikati. Alafu Sako akaingia pembeni. Kulikuwa na namna mpira unachezwa unaonekana, mpira ukitoka kule kuna movement. Sema kule mbele ma forward nao walikuwa wanazingua. Kwa mfano kama kuna moja Sako kapiga cross Kiombo ameikosana nayo. Kibu Dennis kapata yeye yuko na golikipa, hakuna utulivu, kapiga nje. Sasa mnamlaumu kocha kwa kitu gani? Hii ni mechi yake ya kwanza ya ligi. Bado kuna safari ndefu. Kwa nini Tuanze kumlaumu mapema kabisa, tumtoe kwenye mudi. Chama Chama, kila mtu Chama Chama, kitu kidogo. Chama kuna muda anatakiwa apumzike kama mchezaji, afanyie rotation ili aweze kudeliver mechi za mbele vizuri zaidi. Tuna mashindano ya kimataifa huko mbele. Na by the way, watu tunalalamika, hatujui kwamba inawezekana Chama alikuwa na injury. Kuna muda ilitokea pale, kuna foul ilitokea, wachezaji wote warudi kwa kocha. Inawezekana nilimfuata kocha akamwambia bana, nifanyie hesabu kwa sababu mimi nafanya nini? Najisikia siko vizuri, lakini watu bila kufikiria tunaanza kulaumu. Si sawa, lazima tuwe mashabiki wa mpira.
Tuzungumze jambo moja hivi. Washataa. Tuzungumze jambo moja. Mashabiki wengi wa Simba wamelalamika kwamba Chama ndio imekuwa tatizo ya Simba kuto kucheza mpira mzuri, si ndio? Sasa tuzungumze kwenye swala moja hivi. Wewe ongea na mashabiki wa Simba, ongea nao sasa hivi. Wale ambao wanafikiria kwamba mpira mzuri haujachezwa kwa sababu Chama hayupo. Hem, zungumza nao wakuelewe.
Mimi nataka niwatoe wasiwasi mashabiki wa Simba. Ni hivi. Chama ametolewa kwenye dakika ya 25. Kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 25 Simba haikucheza mpira mzuri na Chama alikuwa yumo ndani, yuko ndani dakika 25 hamna mpira mzuri uliochezwa. Tena alivyokuwa Chama tulikosa magoli mawili ya wazi na yeye ndio yuko pale katikati. Sawa, maana yake ni kwamba leo kwa ujumla Simba haikuwa vizuri, sio kwamba Chama ndo tatizo. Simba kwa ujumla haikuwa vizuri kwa sababu dakika 25 za mwanzo Chama yuko ndani, tumekoswa koswa. Tulitakiwa tupigwe hata goli tatu au mbili pale. Tumekoswa koswa. Timu nzima haikuwa vizuri. Mabeki hawako vizuri, kipa mwenyewe alikuwa yuko vizuri, wako na uchovu, hawaelewi wako uwanjani au wako uwanjani. Kwa hiyo tusimlaumu kocha kwamba kwa nini alimfanyia substitution nani? Chama. Kiufupi ni kwamba timu nzima leo haijacheza vizuri, ilikuwa ovyo.
Bwana, shukrani sana. Unaitwa nani?
Naitwa Shedrack Mbilinyi.
Shedrack Mbilinyi. Shukrani sana.
Asante sana.
Kwa maoni yako yamefika.
Poa poa. Poa poa.
Mpira anaicontrol Chama. Mwalimu yote anayekuja anatakiwa ajue mfumo wetu sisi ni mfumo ambao tunamtegemea Chama. Chama anaamua matokeo. Kwa hata kama amekuja mwalimu anatakiwa aendane na mfumo wa Chama. Hata kama na mfumo wake, mfumo wake yeye ameona una au mswiti Chama, yeye ndo anatakiwa akamvae yule Chama. Kama ameshindwa hilo atoboe wiki mbili yule. Umeelewa?
Lakini mmepata matokeo.
Matokeo sio sababu. Wale wako pungufu Mbeya City, si ndio? Wako pungufu lakini wametuchezea sie mpira. Tuna shida ya backline. Backline hachezi kwa rhythm. Hautawa yule yani hayuko comfortable kabisa na mpira. Anze Kennedy, mwalimu wa Juice, ni mgeni basi aangalie wale ule Mgunda na Matola. Umeelewa? Sasa kama wategemea wale wategemea unamweka Chama nje leo. Chama yule, Chama bro, Chama yule ana change mpira. Chama anajua afanyeje. Chama anarudi nyuma, anachezea nyuma pale, anaanzia kwenye kiungo namba 6 anaenda mbele. Yule ndo Chama. Chama anajua mdau nifanye nini, mdau nifanye nini. Umeelewa? Hata kama tumeshinda sio sababu. Hii itatuharibia kila kitu kwenye mpira wetu. Mimi nimemaliza.
Shukrani.